Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na Hamisa Mobetto na AZIZ KI. Mange Kimambi, Hamisa Mobetto na AZIZ KI. Mange Kimambi bwana ameweza kuposti video ambayo Hamisa akaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kutoa ratiba pia ya sherehe nzima ya jambo lao litakavyokuwa yeye na AZIZ KI, ambapo tarehe 15 mwezi huu itakuwa ni siku ya utoaji wa mahari. Tarehe 16 itakuwa ni siku ya ndoa. Tarehe 19 itakuwa ni siku ya sherehe ya harusi, tunasema harusi ya ndoa, harusi ya kwake Hamisa pamoja na AZIZ KI. Sasa Mange Kimambi ameposti hapa na kuandika kwamba ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, na sisi tunaokupenda lazima tutakusapoti au tukusapoti, hakuna namna. Kuweka emoji za love. Anasema ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, na sisi tunaokupenda lazima tutakusapoti. Sasa comment za watu hapa ni nyingi kwa Mange Kimambi. By the way, Mange Kimambi ni anampenda sana Hamisa. Mange Kimambi Hamisa ndo rafiki yake. Hamisa ndo anamuelewa. Bado wewe tu mdogo wangu Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akajibu kwamba unataka nilete kwa mara ya tatu dia. Yakasema pia kwamba mnatoa wapi wapenzi jamani? Juma Lokole ana haha tu huko, alisema AZIZ KI hawezi kumuoa Hamisa, kaumbuka. Anasema kwamba sasa hivi kaposti ili apate mwaliko na hatumpi ng'oo. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe kigezo sio UHB aisee, ni chapati nyingi na inchi 12 tu basi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio umejua leo, kwa sababu kwamba shangaa mkwanja ukiwepo hata kasoro zako hazionekani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kuwa heri uongo ikidumu miezi mitatu hii sijui. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mbona kinyonge sana hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba hatujamzoea kumsifia mdogo wake, kamsifia mdogo wake kinyonge sana. Kwa sababu kwamba I like people like this are respecting someone's happiness. Huyu akasema kwamba dada hachagui abagui. Kwa sababu kwamba AZIZ KI afanye show off na starehe zote, ila ajue wananchi bado tunamtegemea uwanjani. Huyu akasema pia kwamba nizarie ni kuoe sasa hivi kuna mtu huko na ana depression, sonona na vidonda vya tumbo. Anyway, Mungu Baba asaidia. Asaidia tu hawa masingo mama. Manake huyu anamzungumzia Vanessa, mzazi mwenzake na Hamisa. Mzazi mwenzake na AZIZ KI. Kwa sababu kwamba as long as you are happy, ila watu. Huyu akaja akasema pia kwamba sababu hana lingine la kumwambia mdogo wake. Juzi tu katusifia muwe kwamba muwe staff kwamba juzi tu katusifia mu West Africa. Sasa atasema nini? Anasema kwamba ila kamuunga mkono. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa nimeamini ni kweli, nilikuwa nasubiri dada wa taifa apitishe. Kwa sababu kwamba as long as you are happy, anasema kwamba hiyo sentensi huwa iko kinafiki sana. Anyway, anasema kwamba as long as you are happy, enjoy Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba cute babies. Akasema pia kwamba wacha sisi mende tukale kinyesi tu. Akasema kwamba love wins all. Imagine if he had no money. Akacheka akasema life. Akasema kwamba as long as is happy, kwamba as long as she is happy, okay, as long as she is happy, anasema kwamba we are happy too. Akasema pia kwamba as long as you are happy Chiomi. Akasema kwamba sawa, mtanisema kuwa nina wivu, ila mimi bado hikapo sijielewa kabisa, yani hawaendani.
Huyu akaja akasema pia kwamba kachonganishe michongo peleka kwa wahitaji. Anasema kwamba kachangishe michango peleka kwa wahitaji, ili penzi litakuumiza sana mdogo wangu. Huyu akasema pia kwamba Hamisa na gundu la mahusiano, sidhani kama hii ndoa itadumu hata miezi miwili. Akasema kwamba Karima is real. Hamisa ni mwanamke, Hamisa mwanamke mwenzia analia na kichanga. Alafu we dada sijui ukoje, unapamba sana kwamba sijui dada ukoje, unapenda sana kuvunja mahusiano ya watu. Akasema pia kwamba nimejaribu kuvaa viatu vya yule dada aliyeachwa, anasema kwamba na mimba, sijui hali yake ikoje. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba uje kwa sababu ya mdogo, kwamba uje kwa harusi ya mdogo wetu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba she is happy, unaweza kuona kupitia hata hii video. Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi, mbona husemi mmejuana siku mbili? Huyu akaja akasema pia kwamba tunasubiri ya kwako dada wa taifa. Anasema kwamba ili sisi wabongo tu ana maana gani huyo? Akasema kwamba dada Mange, mbona caption imekaa kinyonge sana, nini shida mama?